Mimi na wewe tungependa vita vingekuwa vilishaisha jana, lakini mimi ni nani niweze kuzuia hivi vita? Sina mkono mrefu na mkubwa kiasi hicho cha kuweza kuzuia vita, maadamu wameamua kuwa wao wanataka kuonyesha ubabe, basi wamekutana na mbabe mwenzao ambaye sio mwingine ni Vladimir Vladimirovich Putin. Kwa sababu kuna watu wao kuishi bila vita huwa hawawezi. Ni lazima vita wapigane, wakishapigana vita ndio waone sasa roho zao zimefurahi. Hawa ndio watu wa magharibi hawa ambao siku zote tunaongelea hapa. Mwanaukuu wa Mwaafrika, IBM Channel, karibu tena katika channel yetu hii hapa tunapokuwa tunachambua umchambuzi wako hapa, napokuwa na kuchambulia mambo yanayoendelea katika uwanja wa vita, hususan huko Kursk ambako Volodymyr Zelensky basi naye alijitutumua. Unajua Zelensky ni kama mtu yule ambaye ameshapigwa ngumi za kutosha, kwa anachokifanya ni kurusharusha tu popote tu, yani kama kipofu vile ametobolewa macho mtu vile anarusha ngumi huku na huku. Ndicho anachokifanya Zelensky, anapigana vita bila mikakati, anapigana vita bila malengo. Ndio maana yake, ndio yani hiyo ndio tafsiri yake. Zelensky anapigana vita bila malengo. Sasa ni kuwa huku Kursk kwanza mpaka sasa hivi tunavyoongea washafunga hesabu tayari watu 4,400 eneo la Kursk peke yake, askari 4,400 wa Ukraine hawapo duniani, wameshaaga dunia. So sad kwa kweli, kwa sababu tusingependa kuona kuwa watu wanakufa. Kumbuka wale ni raia, ni watu ambao wana familia zao, lakini wanasema once you are a soldier, basi kazi yako wewe ni kuchukua amri. Hata ukiambiwa nenda pale, unaona kabisa kuna shida, inabidi uende. Kwa ndicho ambacho kimetokea. Ndio maana mwanzo kabisa nilisema naamini kabisa wakati Zelensky anaandaa hii operation na kuwatuma hawa askari waende upande huu wa Kursk, waliaga familia zao kwa sababu walijua kule wanapelekwa kukutana na mkono wa mtoa roho ambaye sio Israeli. Sasa hapa ni Vladimir Putin, huyu ndiye mtoa roho. Aliwahi kuongea akasema, mimi siwezi kuwasamehe magaidi, kazi ya kuwasamehe magaidi ni ya Mungu. Sasa mimi kazi yangu ni kuwatuma kwa Mungu ili waende wenyewe wakamuombe msamaha wenyewe. Ndiyo kauli amewahi kuongea Vladimir Putin. Kwa akasema kazi yeye ya kusema sijui samehe magaidi sijui nini, hasa biashara hiyo hana. By the way, taifa la Urusi ndilo taifa ambalo limekuwa likipigana sana na mambo ya ugaidi, tofauti na mataifa mengine wanaongea hili huku mkono wa nyuma wanasapoti ugaidi. Hii ni tofauti na Vladimir Putin. Sasa huu uamuzi wa Volodymyr Zelensky kuingia kwenda kupigana Kursk ni uamuzi ambao hakupiga mahesabu, na ndio maana nikakwambia anapigana vita ambavyo havina mipango, ni maadam tu mahali amerusha tu ngumi, imefika haijafika ni sawa tu. Ndicho ambacho Zelensky anachokifanya, kwa sababu ukumbuke kuwa alihamisha vikosi kutoka huku Donetsk huko Dnipro, akahamisha hivi vikosi kuelekea upande wa Kursk, ambako upande wa Kursk nimedumu kukuambia kuwa mpaka ule ulikuwa wazi, lakini hii ilikuwa ni mtego wa mtaalamu Vladimir Putin. Sasa kilichofanyika ni kuwa wanapoteza tena mpaka zile himaya ambazo walikuwa wamezishikilia upande huu wa Donetsk, kwa sababu huku Urusi naye ameendelea kupiga tena huku upande wa Donetsk. Kwa hiyo mpaka zile himaya ambazo zilikuwa zimeshikiliwa mikononi mwa Ukraine na zenyewe zinaendelea kupotea. Kwa hiyo Vladimir Putin anataka kuhakikisha amefanya ile tunaita ukombozi wa jumla. Nafikiri unaelewa ukombozi wa jumla, yani kuhakikisha kuwa hii Donetsk iko mikononi mwa hawa washirika wa DPR ambao ndio washirika wa Vladimir Putin, by the way, ndio waliomuombaga kipindi hicho mpaka anaingia kule Ukraine, kwa sababu walikuwa wanauawa sana. Hii ni baada ya kuwa 2014 Vladimir Putin kwa kutumia kundi lile la wanamuziki alivamiaga Crimea na Crimea akaichukua ikawa iko mikononi mwake, ikawa iko upande wa Urusi. Kwa hiyo sasa jambo la msingi hapa ni kuwa hawa sasa wametolewa upande huu wa Donetsk.
alafu wakapelekwa tena. Unaambiwa hao waliopelekwa huko Kursk ni wale the best soldiers among soldiers hawa wa nini wa Ukraine ndio waliopelekwa pale, lakini walipofika pale wanakaangwa kama chapati. Yani mpaka kuna picha zingine zinatisha, yani watu wamekaangwa, wamekaangika, yani watu yani wamechomwa, yani sijui kama unanielewa. Unajuaga vile mshikaki unavyochomwa, yani wamechomwa hivyo, alafu wanakuwa ni chakula cha nguruwe pori. Haya, hii yote ni kwa sababu Zelensky hana malengo katika vita anavyopigana. Hapigani vita vya malengo, sio kama mwenzake Vladimir Putin. Vladimir Putin anakuwa amepiga hesabu ya anapoenda kupigana na malengo yake ni nini na itachukua muda gani. Anajuaga kila kitu yule mwamba. Ndio maana unaona Urusi sio watu wa kuchezea, ni tofauti na Zelensky kwa sababu Zelensky ni zao la watu wa magharibi, ambao watu wa magharibi kama mnavyojua wao wanaendaga mahali kuvamia, hawana plani tena ya kujenga. Ndio hili nimewahi kuongea hapa wakati fulani kuwa unajua Mwalimu Julius Kambarage Nyerere angekuwa ni Marekani, basi angekuwa na tuzo sio zisizopungua 1000 au na zaidi, angekuwa ni Marekani. Kwa sababu Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu ambaye aliwahi kuisaidia Uganda katika vita kumng'oa Idi Amin, Nduli Idi Amin Dada, kumng'oa, na kweli akamng'oa, na baada ya kumng'oa akaja akarestore kingdom nyingine pale, yani mfalme mwingine akamweka pale, rais tuseme rais mwingine akawekwa pale, na tayari ufalme ule ukaendelea na Uganda ikakaa sawa. Hii ni tofauti na Wamarekani, wakiingia mahali wakipiga wameharibu, yani wakiharibu ndio hivyo wameondoka. Angalia Iraki, angalia Afghanistan, angalia Libya na maeneo mengine yote huko kama Syria huko, maeneo yote ambayo Marekani ambayo amepiga hajaweza kupiga na maana kwa sheria za kivita na kanuni za kivita lazima ukienda mahali ukipavamia inabidi una wajibu tena wa kupajenga, na ndio maana unaona Vladimir Putin alijenga huko DPRK huko ambako ndo tunaongelea ni Donetsk huko, Donbas hiyo, Zaporizhia, Luhansk huko alibomoa kwa sababu ya vita na akaenda akajenga, na sasa makazi yako vizuri. Hii ni tofauti na Marekani. Kwa ndiyo maana yake. Kwa hiyo kwa sababu Marekani sasa ni muharibifu, kwa sababu NATO ni waharibifu. Maana ukiongelea Marekani uiachi NATO nyuma. NATO iko ndani hapo, kwa sababu yeye ni mharibifu. Ndio maana unaona hata Zelensky naye pia ni mharibifu vile vile. Kwa hiyo anafanya vita ambavyo vinakuwa havina mantiki, havina maana. Anafanya vita ambavyo mwisho wa siku ni yeye ndo anakuja kuingia kwenye tatizo, ni yeye ndo anakuja kuingia kwenye matatizo hayo. Ndio hii sasa umeona kuwa askari mpaka tunavyoongea mpaka jana askari 4,400. Hii tunaongelea ni Kursk peke yake, ukiachilia mbali maeneo mengine ambayo vita pia vinaendelea, kwa sababu kwenye maeneo mengine askari kama 2,000 hivi wa Ukraine wamelambishwa mchanga. Sasa hii nimeongelea ni Kursk, ukiachilia mbali maeneo mengine. Hapo Kursk penyewe, hapo peke yake tu hapo tayari watu 4,400 wameshaaga dunia. Hawa mimi ninaamini walikuwa ni baba kwenye familia zao. Ninaamini hawa walikuwa ni waume kwa wake zao. Ninaamini hawa walikuwa ni watoto kwa wazazi wao. Wameenda kuchinjwa bila sababu katika jambo ambalo lingetakiwa liweze kuongeleka, katika jambo ambalo lingetakiwa huyu Volodymyr Zelensky aweze kukaa chini na kuweza kuliongea na kumaliza vita kwa namna, kwa sababu masharti ni mepesi sana. Lakini Zelensky huku nyuma anaambiwa, baba songa mbele, tuko nyuma yako, wewe usijali, Putin ni nini bwana, kichatu yule yule, wewe baba unamuweza baba, we songa mbele. Sasa anajikuta sasa kwa maneno yale, badala ya kusonga mbele anasonga ugali, wakati wenzake kule wanasonga mbele. Kwa matatizo yake na matokeo yake ndiyo haya sasa ya kusababisha maafa makubwa sana kwa raia wake, lakini na vifaa pia pamoja na vyenyewe hivyo hivyo. Nikushukuru sana mwana Ukuu wa Mwafrika, endelea kutufuatilia. Habari zetu ni kutokea kwenye vyanzo kabisa, ukiachilia kutokea kwenye media zingine, kutokea kwenye vyanzo kabisa pale vitani, kwenye uwanja wa vita, ndizo habari tunazokuletea hapa na si vinginevyo. Asanteni sana.